Bwana, sasa Young Africans wameamua kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni yapi? Ni kufanya kitu kwa maslahi na sio kwa kukipenda. Ndicho ambacho Young Africans nao wanakiwaza na wanatakiwa kukifanya. Yes, wameamua moja kwa moja kuingia ndani ndani viwandani kutengeneza wigo mpana sana wa uwekezaji ambao utawaletea wachezaji wa thamani na wa gharama zaidi. Tunashuhudia vilabu kama vile Piramidi ambacho kimeanzishwa 2006, lakini mafanikio yake makubwa zaidi ni kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Young Africans haijawahi kuchukua tangu ianzishwe kwake. Simba haijawahi kuchukua tangu ianzishwe. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji. Wana wachezaji wazuri na usajili mzuri. Mohamed Chibi unamuona pale, unamuona Fiston Kalala Mayele, umeona, unakuta wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wanachukua kocha kutoka Croatia, Koslovich, lakini pia utakuja kuona kwamba yaani wamejiimarisha mikataba mikubwa na wachezaji wakubwa zaidi. Leo wamemfanya Mayele kuwa mchezaji bora wa Afrika, kuwa top scorer. Kwa hiyo ni uwekezaji. Young Africans na wao wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba hawamwangalii nyani usoni wakati wanamuua. Yaani kwamba wewe ni father lakini sasa umekuwa na sisi kwenye shida na raha au kwenye vipi, lakini this time around we need development. Kwa sasa tunahitaji mafanikio. Yes, Young Africans imewahi kufukuza timu nzima wakabaki watu wawili miaka ya nyuma kabisa, enzi za 61 huko. Kwa Young Africans ni timu ambayo misimamo yao hawajaanza leo, wani walianza kitambo, alafu wameanza kupambania timu kitambo sana. Kwa hiyo moja kwa moja kuna swala ambalo linatakiwa kulifanya. Kuna sheria ambayo inapitishwa hivi sasa kwamba na TFF kwamba wadhamini wawepo wawili. FIFA hiyo nataka kupitisha kwamba wadhamini hata wawili watatu wawepo kwenye timu moja. Sasa hilo swala ndilo ambalo linaweza likaleta mtambuka kwamba kwa mfano awepo engineer Gharib GSM, afu awepo pia na mdhamini mwingine. I don't understand wata drive vipi, lakini maslahi hapo yanaweza akaifanya timu ikajigawa. Ndio maana Young Africans wao wanataka yani lazima watafanya uamuzi mmoja, aidha apungue Gharib GSM, Falme za Kiarabu, mdhamini mkubwa kweli kweli aingie, kwa sababu mwanzoni kabisa tulipata taarifa Young Africans alitakiwa kudhaminiwa na Rostam Aziz. Kipindi hicho ni Yanga ya mabakuli, lakini Rostam Aziz bwana alikataliwa kwa sababu alionekana ni mhujumu, kama mhujumu fulani hivi. Kuna zile issue za hujumu zilikuwa zimeingia hapo kati zikafanya Rostam Aziz asiweze kupewa nchi, lakini kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho tayari Tanzania yenyewe kama yenyewe inajijenga kiuchumi chini ya Rais John Pombe Magufuli kabla ya kuwa stable hivi sasa. Sasa moja kwa moja Young Africans waliendelea kutafuta wawekezaji, ndivyo wakawa wamempata Gharib GSM. Sasa siku hizi au kipindi hiki kama ya leo, Young Africans wanahangaika kupata wachezaji wa thamani sana ambao wanaweza wakaifanya Young Africans kuwa juu. Mfano Khuliso Mudau. Khuliso Mudau ni mchezaji wa thamani sana, kiwango bora sana kutoka kule Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, ambaye mkataba wake umemalizika. Engineer Hersi Said ameweka milioni 900 za kumchukua Khuliso Mudau. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, Mamelodi wataweza kumwachia Khuliso Mudau kwa namna ambavyo amewasaidia, kiwango chake, performance yake, ataweza kukubali kutoka katika ardhi ambayo ameizoea kuja kucheza Tanzania? Lakini pesa bwana, pesa inaweza ikahamisha mlima. Yaani tukubaliane tu kwamba pesa inaweza ikahamisha mlima. Lakini sasa Young Africans jambo kubwa ambalo wapo nalo kwa sasa ni kutafuta udhamini mkubwa sana ambao huu udhamini utakuja kuangusha matumaini ya vilabu vingine vikubwa ambavyo vinahitaji kuwa wamiliki wa, au kuwa watawala wa CAF Champions League. Kumbuka Yanga wao wanachokifanya wanatengeneza atmosphere yao iwe nzuri, ijisimamie, iwe brand ambayo inajiuza yenyewe kama yenyewe, wawe katika kiwango ambacho kinajieleza wenyewe kama wenyewe, sio timu ambayo inaongozwa kwa misingi ya mtu mmoja. Wanataka timu isimame ikiwa kwenye uchumi ulio imara, lakini pia principle ziwe publicly, sio za dikteta, ambapo hapa watapata mchezaji bora zaidi ambayo yoyote ambayo wamempendekeza wao. Yani isiwe kama ile klabu ya Kaizer Chiefs ambayo huwa yani yenyewe inasajili mchezaji Ambao wanamtaka mashabiki, sio wao wanaona kwamba huyu ana kiwango atatusaidia. Hapana, yani wao wanaangalia kwamba huyu bwana mashabiki wanampenda sana, kwa hiyo kwa sababu mashabiki wanampenda sana, ngoja na sisi tufanyaje, tumchukue. Kwa Young Africans wanachokitaka, wanaenda sokoni kumchukua mchezaji ambaye wamejiridhisha mia kwamba performance yake ni nzuri, lakini pia anakuja kuisaidia timu. Tunashuhudia wachezaji wengi wakina Marwan Atia kule Misri, wakina Mama Shu, tunashuhudia wachezaji wakubwa wakubwa kama wakina Alende, tunashuhudia wachezaji wakubwa kama wakina Ikram Leinas, lakini pia tunashuhudia Peter Shalulile, tunashuhudia wachezaji kama wakina Dave Lunga wa Afrika Kusini, wakina Aubrey Modiba, wakina Teboho Mokoena. Naona wachezaji wa thamani mno ambao wanaweza kupambana. Fiston Kalala Mayele ni home Young Africans, wanaweza kumrejesha kwa fedha ikiwepo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao Young Africans inatakiwa kuwa na wachezaji wakubwa wenye performance nzuri, lakini pia kiwango chao kinakuwa kikubwa. Hapo wataisaidia timu kuweza kufikia malengo na timu kujisimamia yenyewe kama yenyewe, kwa sababu huwezi kuwini kama usipokuwa bora hata siku moja. Kwa hiyo lazima Young Africans waangalie kitu ambacho ni sahihi kwa mahitaji yao kwa sasa, kwa sababu tayari yani timu lazima isimamie mustakabali wa maisha yake, timu lazima isimamie uwezo wa kwake binafsi. Timu lazima ihakikishe kwamba inasimama kwenye kiwango ambacho yenyewe ipo, sio kuji tuseme kwamba timu inasimama kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja, au timu inasimama kwa ajili ya kutaka tu kufurahisha kwamba tunachukua ligi ya ndani, ligi ya ndani. Ukubwa wa Young Africans umeshajitosheleza, hakuna haja ya Young Africans tena kuanza kusimamia sijui vitu gani, kuanza kuwazia sijui vitu gani. Young Africans inapaswa kwa sasa iwepo katika performance ambayo ni ya level za juu. Inatakiwa imiliki wachezaji wakubwa zaidi tena ambao wapo sasa hivi, yaani wachezaji wazidi performance ile ambayo walikuwa nayo, ili waendelee kujiimarisha na waendelee kuwa bora zaidi. Yaani ukubwa wa Young Africans unajieleza kuanzia nje ya uwanja. Tayari ishakuwa ni timu ambayo ina mashabiki wengi, ina uwezo mkubwa, kila mtu anauelewa uwezo wake. Kwa hiyo Yanga ijieleze kwa performance, Yanga ijieleze kwa mafanikio kama ambavyo inatajwa katika nchi zingine. Kwa hiyo isiwe timu ambayo itakuwa ni tunahitaji tu timu ya wananchi, oh, wananchi Yanga bingwa, ubingwa wa ligi watu wanafurahi, ubingwa wa ndani ya ligi watu wanafurahi. Inatakiwa timu isimamie misimamo, timu iwe katika kiwango kikubwa, yani top top quality, yani performance iwe kubwa zaidi ya vile ambavyo people